Tuko hapa kutafuta badiliko, ndilo ambalo Kristo alikuja kwa ajili ya hilo. Alikuwa anasema baba jana, Yesu angebaki kule kule, angekuwa anatuombea tu, siko karibu sana na Mungu pale. Luka 3:21. Na
Inasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka.
ndio. Ndio, naam, naam, Ishia hapo.
Amen.
Watu wote walipokwisha kubatizwa, Yesu naye akabatizwa. Ni Luka 3:21, si ndio? Some Luka 15 mstari wa 50. Luka 12. Naam. Wa 50.
Anasema, lakini nina ubatizo unipasao kubatiziwa,
Anasemaje? Lakini nina ubatizo nipasao kubatiziwa,
nami nina dhiki kama ninyi hata utimizwe.
Nina dhiki kama ninyi hata utimizwe. Ishia hapo hapo. Haleluya. Huyo Yesu anataka kubatizwa ubatizo gani? Si ameshabatizwa na Yohana? Na hapa anazungumza na wanafunzi wake. Ameshabatizwa. Ubatizo gani ambao anataka kubatizwa tena? Haleluya. Tunafahamu kwamba ubatizo ni kuua utu wa kale, kuvikwa utu mpya. Haleluya. Kuvikwa utu mpya ndio ubatizo. Naomba tusome Rumi 6. Kuanzia mstari wa kwanza.
Warumi sura 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tuseme nini basi?
Anasemaje? Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Ndiyo. Naam.
Hasha.
Hapana.
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Ndiyo.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Ndiyo.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo ndiyo, naam, naam, kwa maana
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
ndiyo, ndiyo, kadhalika Amina. Ishia hapo. Haleluya. Kama tulivyounganika katika mauti yake katika ubatizo, kadhalika tutaunganika tena kwa mfano ule ule katika kufufuka kwake. Yesu baada ya kufufuka alikuwa anapita hata mahali ambapo pamefungwa. Yaani mlango umefungwa, anapita anaingia ndani. Wanamshika ni yeye. Haleluya. Wanamshika ni sio roho, naye anawaambia kabisa mimi sio roho, sio roho. Roho haina mwili, haina mifupa kama mimi. Lakini amepita kwenye mlango uliofungwa. Hapo unarudi nyuma unamuona Elia aliyepaa na mwili wake. Unarudi nyuma tena unamuona Elia ambaye amekimbia kupita farasi. Haleluya. Watu ambao walibadilika sana. Sasa Kristo alikufa na kufufuka. Yaani ni ishara ya kwamba hivi nilivyofufuka ndivyo mnatakiwa kuwa. Haleluya. Hivi nilivyofufuka na kuwa hivi nilivyo ndivyo ninyi mnatakiwa kuwa. Yale maisha niliyoyaishi ninyi ndio ambayo na ninyi mnatakiwa kuyaishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwamba vile Kristo alivyokuwa ni mfano wa sisi tunavyotakiwa kuwa, kwa sababu imeandikwa kwamba yeye ni mjumbe wa agano jipya. Mjumbe ni mwakilishi. Haleluya. Ni mwakilishi. Kwa mfano tukamtoa mtumishi Isaya, Bwana katuwakilishe mahali fulani, huyu anakuwa mjumbe. Wanapomwona mtumishi Isaya kule wanasema ah, huyu ni wa kikosi kazi, anafanana kama wale. Haleluya. Mjumbe Yesu Kristo vile alivyokuwa ndivyo watu tunavyotakiwa kuwa kwa mfano wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ili andiko hapa katika Warumi 6 anasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Lakini hapa juu anasema Mstari wa 3 anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Jina la Bwana libarikiwe. Tuliobatizwa sisi tulibatizwa katika mauti ya Yesu. Ina maana kwamba tuliua utu wa kale katika kufufuka. Sasa tulitakiwa tufanane na vile Yesu alivyofufuka na sura na badiliko alilokuwa nao. Haleluya. Sisi tunatakiwa kubadilika sana, yaani tubadilike sana. Hivi tulivyo bado, yani bado tunapiga mbio tutafute badiliko kiasi kwamba yani fahamu zetu na akili zetu zibadilike sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu tulibatizwa katika maji. Ili andiko alizungumzia habari za baada ya kufa au mbinguni. Haleluya. Anasema kwenye mstari wa 5 kwamba kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Yesu alipofufuka ilikuwaje? Alikuwa anapita na watu hata hamfahamu, amefika mahali amekaa, amepita kwenye mlango ambao haujafungwa, anapaa na mwili ambao watu walimshika kabisa. Haleluya. Baba alikuwa anafundisha kwenye kongamano, anasema sisi wanadamu tunatakiwa tu tunapaa. Hatujafahamu sahihi, hatutendi sahihi, ndio maana bado wazito, hatuwezi kupaa. Kwa sababu ndege yule kindege kile sio muda wote kinapiga mabawa. Kama mwewe anapozoa kikuku, huwa apigi mabawa hivi, ananyoka tu, ana kichwa cha anapandisha juu. Unasema anapelekwa na nguvu gani? Hana injini. Hana injini yule, kwamba ana mafuta labda injini inampeleka. Kitu gani inampeleka? Yule jamaa hana dhambi. Hana dhambi yule mwewe. Au mbayuwayu tunaitaka kimsevela sisi. Tule tundege tudogo. Kikikaa hivi kinakuwa kama kimechongoka chongoka mabawa yake. Mbayuwayu vile vinakuwa kundi kundi hivi, vinapenda kujenga na nani, na udongo nyumba. Nyumba zao zinajenga na udongo. Kale kandege unaweza kusema anga kakitoka hapa kanaenda kujigonga kanaingia chini. Lakini kanachukua, unasema kama zama chini kanainua chop. Hakajagusa hata chini. Unasema no. Mungu aliviumba hivi vitu. Sasa hapa Elia yeye alikimbia hata bila yani alikimbia akaishinda gari. Haleluya. Sasa sisi tunatakiwa tufanane hivi, kuwa kama Yesu yule ambaye amepita kwenye mlango ambao umefungwa. Tunamuona Filipo ametoka kumbatiza yule towashi, akapaa, akaonekana Azoto. Walikuwa wanadamu hawa. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanadamu kama sisi, lakini tupo humu kuelekea badiliko. Haleluya.
Amen.
Safari kuelekea badiliko takiwa. Ni mambo fulani mazito sana. Haleluya.
Amen.
Lakini kila mtu na hatua. Mimi sitaacha kuyasema haya kama kwa sababu nayafahamu. Ingawa ni hatua ya mbali sana. Licha kwamba kuna hatua zingine ndogo ndogo natakiwa kuzipiga. Hatua kubwa inatengenezwa na hatua ndogo ndogo nyingi.
Amen.
Haleluya. Hatua kubwa inatengenezwa na hatua ndogo ndogo nyingi. Kwamba hatua tudogo tudogo nitafika kule. Kwa hiyo unapokuwa unasafiri, unapotoka nyumbani unakuja kanisani, akili yako huwa inaniambia naenda kanisani. Ufahamuni mwako huwa unakumbuka kabisa naenda kule kanisani. Lakini mule unapopita mule huwa mkumbuki kwamba nitapita darajani, naenda nitafika kwa Baba Ima. Nitaenda nitafika pale kwenye matope. Akili huwa haikumbuki. Akili inakwambia kanisani tu. Hata mtu anaweza kukuuliza, bwana, nimeangusha kitu changu hujakiona huko? Ah, sijakiona bwana, mwenzo mawazo yote kwa kanisani. Haleluya. Sasa fahamu zetu zijue kwamba tunatakiwa tubadilike kuwa hivi. Haleluya. Tubadilike kuwa hivi kwa sababu haya ndio mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu yeye alipenda kabisa mimi na wewe, yani tufanane na yeye kama alivyokuwa. Sababu ukisoma katika Mathayo anasema mtakuwa kamilifu kama baba yenu alivyo mkamilifu. Haleluya.
Amen.
Yaani ni mapenzi ya Mungu kabisa kabisa, ni kabisa kwamba sisi tufanane na yeye katika utendaji na katika akili. Kwamba kuna vitu vingine tunakuwa tunakuja tunalia tunaomba humu. Mungu anasema hivi, nyie madogo hivi ndivyo mnatenda ninyi hivi. Msije kama mnanisumbua mimi. Haleluya. Sio mimi kunisumbua hivi. Hivi mtakuwa mtende ninyi. Lakini kwa sababu ni baba mlezi wetu, anatusaidia. Anatusaidia. Wakati mwingine ndo pastor anasema ina maana tunapita katika haya, Mungu amechoka sasa. Awakumbushe kwamba ninyi hamtaki kukaa utumwani muda mrefu hivi. Tumekaa sana jangwani. Haleluya. Kwamba kuna picha fulani tunatakiwa tuitafute. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome Wakolosai 3 mstari wa 10. Mungu Bwana ametaka sisi yani tufanane naye kabisa. Kwa tusome haya maandiko hapa. Mimi nilisoma ile andiko nikakaa vizuri nikaangalia tena. Nikasema limeandikwa hivi hivi.
Mstari wa 10 anasema ndio.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10, Biblia inasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya katika ufahamu kulingana na mfano wake yeye aliyeuumba.
Anasema utu mpya ndio Amen. Hapo mkivaa utu mpya, huo utu mpya huo umeumbwa kwa mfano au kulingana na yeye aliyeumba huo utu. Haleluya. Huo utu unapata ufahamu sawa sana yeye aliyeumba, kwamba fahamu zangu na akili zangu yani zinakuwa zinaendana kabisa na mzee.